Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch ya pamoja na MTOTO Wetu.
Yep.
Ulisema ni MTOTO Wetu huyu, damu yetu kabisa.
Damu yetu hiyo.
NJ.
Sawa.
NJ anazidi kukua bwana.
Ya, kawaida kanatembea, kanazidi kutembeza miaka kanasogeza mdogo mdogo. Na sasa hivi mwezi wa 10 kanatimiza miezi mitatu inshallah tukifika kule salama. Mwezi Mungu
Watu walikuwa wanasema kwamba eti Tanasha kumsuka mtoto akiwa bado mdogo anamuumiza utosi na mkomaza kichwa, lakini naona hakusikiliza ushauri wa mtu.
anamkomaza kichwa. Ya, si, bado tu wengi wanasuka wanafanya hivyo wengi sana, lakini watu wanadai wataalamu, unajua ushauri uko kwa watu, tiba zipo kwa watu. Au mtoto wako wa kike akiwa bado mdogo, ndio maana pia Zari wanamwambia kwamba Tiffah anamkomaza kichwa bado mdogo, bado mtoto mdogo sana. Hadi sometimes yeye anaanza fanyaga Tiffah sima ni nini, anakuta anatengeneza usoni kama vile makeup fulani hivi. Unamwambia Zari sio vizuri kwa mtoto mdogo. Huyu hajafikia umri wa kufanyia hivyo vitu, tunafanyaga hivyo.
Kwa hiyo anatakiwa awe na uzuri wake mwenyewe,
Bado kwa mfano kachanga, sababu kutengenezewa mambo ya makeup si unatengenezewa si nini ma facial treatment si yani uso wako kidogo.
kwa maana uso ushalipika.
Sasa vitoto vidogo bado vizuri, vitoto vimalaika kabisa, yani bado mpaka akijafika hata hatua labda akishabarehe ndo ataanza kubadilika, ataanza kutachunusi, atakuwa na hivi na hivi nini. Kwa hiyo lakini sasa hivi bado mtoto ni pure kabisa huyu. Inabidi ukaache. Kwa lakini ndio hivyo, usanii mwingi sana, unyama mwingi tunaita. Kwa hiyo mtoto anasukwa tu, hatujalishi, hatuangalii. Kichwa sasa hivi kutoka mtoto akikupiga kichwa umekwenda chini moja kwa moja kama umepigwa na kondoo dume.
Na
NJ akikupiga kichwa hivi, akisema asili lazima imempanda, uamki. Kichwa kimoja tu chini, kwa sababu kichwa chake ni kigumu kama kichwa cha kondoo. Wako kwenye kondoo wanasema kuna mawe mle ndani.
kwenye kondoo,
Akikupasua unakufa kabisa ndugu yangu.
ukipasua kichwa cha kondoo unakuta jiwe.
Hamna, ndugu yangu. Nasikiaga tu tetesi kama kichwa chake ni kigumu, si kuna nini, mimi sielewi, labda tuna yuko hivyo kaumbwa vile. Sijawahi kula kondoo.
Kwa nahisi Tanasha Donna Oketch kusema kwamba watu kusema kwamba anamkomaza kichwa, unahisi
NJ tayari ashakomaa. Kwa sababu toka ameanza amekuwa tu na vinywele nywele, mama akaanza kumsuka. Akawa anasuka fashion za baba, akawa anafanya anabadilisha badilisha, lakini ni mle mle. Atakuwa ameshakomaa.
bwana, naona Tanasha ana enjoy kweli kweli akiwa huko Kenya, hana wasiwasi. Hapa naona pia akaja akapost tena motivation speaker hapa. Hii aka ni katoto kadogo ka huko mbele kanasema unaweza ukawa mad at yourself, unaweza ukawa na hasira mwenyewe, unaweza ukawa ni mtu wa furaha mwenyewe, lakini anasema kicha mwisho basi unatakiwa ucelebrate kwamba kama hivyo vyote vinaweza vikakupata.
Okay. Okay. Ufurahie.
Sasa kwa nini usifurahi pale ambapo nafasi inatokea?
Okay.
Anasema kitu ambacho bwana kinapaswa kuwa katika maisha ni kujikubali na kufurahia kwa kidogo ulicho nacho.
Sawa.
Unaona, ndio maana Tanasha Donna Oketch sasa kila siku tunamuona yuko kwenye bata tofauti tofauti.
Licha kuwa na msongo sometime anakuwa na stress, sometime anakuwa na vitu sio vizuri.
Sasa kwamba unaweza kuwa na hasira we mwenyewe, unaweza kuwa mad we mwenyewe, unaweza kuwa na nasemaje huyu, lakini anasema kwamba then kwa nini sasa usi celebrate yourself?
Okay. Okay. Usienjoy maisha yako mwenyewe. Sawa. Okay.
Sasa sema kitu cha mwisho ambacho unatakiwa bwana ukifanya ni kuwa proud wewe mwenyewe.
Sawa.
Tanasha akaja pia akaonekana hapa yuko anacheza cheza nyimbo tofauti tofauti.
Okay.
Sasa tuangalie jamani hapo video ambazo Tanasha akaweza kuposti.
Them shades are looking good, man. These shades are dope.
Tell us something.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona kabisa alivyo na furaha, maisha yanaendelea, yuko na rafiki zake.
Sawa.
Naona pia hapa kuna menu.
Vyakula kile Chinese food. Anapenda sana mavyakula ya Tanasha.
Haya, naona ndio maana hata Diamond alishindwa kabisa.
Si hata mavyakula rojo rojo sana hivyo nini anayependa sana.
Kwa sababu vyakula kama hivi kwa mtu aliyezoea anakuambia anapenda sana wali maharage, kazi sana.
Sio watu wa Kigoma hivyo yani, mtu wa Kigoma wali maharage ndo sehemu yao yani. Maharage sana ndo. Ndio maana kuna maharage ya Kigoma na Mbeya. Hakunaga maharage ya mikoa zingine.
Kuna maharage ya Kigoma?
Unafuatilia ulaji wewe ndugu yangu. Kuna maharage ya Mbeya, maharage ya Kigoma, maharage ya Burundi, kuna maharage si ya wapi.
Mimi najuaga tu aina vitenge.
Sema maharage ya Kitenge yale yanatoka mkoa gani yale? Haujui. Kwa hiyo ndo fuatilia ndugu yangu, hata hujui hata mahindi ni ya Kigoma, ni ya Mbeya, ni ya wapi, ni ya wapi, ya Morogoro sehemu gani au ni ya Sua.
Okay. Kwa kumbe Kigoma na penyewe analima sana maharage.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni manini hawa? Wako nisiki kama vile nyama hizi.
Nyama. Yes.
Mengine sio kama kwa hata
Vyakula tu tofauti tofauti.
kwa mabarafu nini. Tajua chelwagi hawa. Pika hata barafu. Mwanamke anaamua kupika barafu, utakula tu hivyo hivyo kibishi.
Aise.
Tanasha, tunasubiri EP yako jamani.
Jamani, Tanasha tunasubiria EP yako.
Kwa sababu EP yako mpaka sasa hivi ahadi tuahidi tuenda mwezi wa pili, kwamba usema kwamba mwezi wa pili tarehe 16 itatoka, mpaka sasa hivi tunaongea leo tarehe 2. Tarehe 2 eh? Leo tarehe 2 mwezi wa 3 2022.
Leo tarehe 2 ya.
Kwa hiyo Tanasha, unajiweka mbali sana mashabiki zako. Bado ulikuwa unatakiwa uwe karibu na mashabiki zako kutoa back to back, iwe nyingi yani kama Harmonize anavyofanya. Lakini wewe umesha bado yani unajitafuta, lakini tena unakuwa na step. Unakata miezi minne mitano, achia EP.
Alafu kesho kutwa tunapokea wimbo wa Harmonize bwana.
Waje.
Wimbo mpya.
Okay, kesho tarehe 4. Watu issue kubwa tu wanaosubiri watu wengi ni EP ya Mondi, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho watu wana hamu nacho, wanataka kuona, kwa sababu aliambia albamu haipo, sasa anatoa EP. Na hisi ni kitu pekee ambacho kinangojewa na watu wengi sana. Hata yeye mwenyewe siku ya jana baada ya kutoka list charts za wasanii ambao wametazamwa sana YouTube, akasema kwamba hey, sijui tu mwaka huu itakuwaje. Akaposti ile chati akasema kwamba da, na sijui mwaka huu tu utakuwaje. Naona kutakuwa na vitu ambavyo havija kutoka katika industry ya muziki. Kwa hiyo mwenyewe anaona kwamba EP yake na matokeo ambayo anazidi kuyapata sivyo, wakati hajatoa kitu chochote EP wala album, lakini bado anawakimbiza. Sasa naona nikitoa EP je itakuwaje? Unaweza ukatoa EP lakini mambo yakabuma, nyimbo zikawa ni za kawaida sana, watu wasema za ovyo. Kwa hiyo ukaishia tu hivyo hivyo kusema kwamba itakuwaje, kumbe haijawa kitu chochote.
Hamna mwanangu. Sasa ndio akitoa ngoma sasa inaenda mwanangu.
Inaweza ikaenda lakini siende kwenye target zake alizonazo. Akafikia labda ningeweza katoa ngoma ikawa kama vile hata wa, lakini ikagoma. Na unajua wa ni nyimbo ambayo Mondi mwenyewe ilimwandikia rekodi mpaka sasa hivi hajajivunjia, na wala ilikuwa ilienda sana. Dakika ilikuwa ni 30 ngapi? Dakika 38 black moja. Ile rekodi ya Harmonize alikuja alimvunjia kitu kama vile sijui kwenye ngoma gani. Si Harmonize kwenye dakika 44 sijui nimeshasahau, lakini
Kinali ya wile unaongomba naye.
attitude ya kitu kama vile. Unaona, kwa ile ngoma ilifanya vizuri sana mpaka sasa hivi unaona ina milioni 100, karibu 102 sio sasa hivi. Ilitembea sana kwa muda mfupi. Huenda kaja akatoa isifike huko.
Bwana, weka comment yako hapo chini sasa itapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.